Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. You are welcome to our channel Brother Yahya TV. I am a teacher of Arabic language, Yahya Ishaq, that is my name. So today we have a new lesson, inshallah. So we are continue with our lesson, our new lesson today, inshallah. Leo biidhnillahi alkarim, baada ya kuwakaribisha katika channel yetu ya Brother Yahya TV, hatuna maelezo mengi zaidi ya kwamba tunaanza na darsa yetu ya al-lughatu al-arabiyya, lugha ya Kiarabu, na tunasonga mbele. Kwa hiyo tunawakumbusha kama kuna watu hawakuanza nyuma vizuri pamoja na sisi, basi warejee nyuma kwenye darasa zetu za nyuma za mwanzo, ili tuende pamoja mpaka tutakapofikia insha Allahu alkarim. Lakini pia usisahau kufanya murajaa, kujitahidi kufanya revision ya kuzungumza na kuhifadhi yale mambo ambayo umeyasoma. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kusoma ili likamilike, elimu ili ipatikane, lazima kile unachojifunza ukifanyie mazoezi. Mimi nafahamu kwamba wewe lengo lako ni zuri na utafika mbali insha Allah kwenye lugha ya Kiarabu, lakini jitahidi kufanya mazoezi. Without practicing everything is nothing. Pasi na kufanya mazoezi kila kitu ni hamna kitu. Ukisoma hufanyi mazoezi, kila kitu kinaondoka, hakiwezi kudhibiti. If you catch me, that is good. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Tayyib. Leo tunajifunza namna ya kuashiria asmaul ishara, majina yanayoashiria vitu vilivyopo karibu na majina yanayoashiria vitu vilivyopo mbali. Tumeshajifunza kidogo huko nyuma na leo tunaendelea insha Allah alkarim. So we have hadha, hadha antum taarifunaha, hadha, hadhihi, huna. We have three words here. Hadha, hadhihi, huna. Hadha, it means this. Hadha, it means this. And that thing ambacho unakiambia hadha, the thing which you can use the word hadha must be near by you. The thing which you use hadha to eat must be near. So hadha, it means this for male gender. Hadhihi, it means this, but hadhihi is for female. Hadhihi is for female. Huna, it means here. Hadha, this for male. Hadhihi, this for female. Huna, here. Huna is here. Tunaposema neno hadha, hadha maana yake huyu au hiki. Utalitumia neno hadha, huyu au hiki, kwa kitu ambacho kiko karibu au mtu ambaye yuko karibu, na hicho kitu kiwe kinatumia jina la kiume au huyo mtu utakayemwashiria kwa hadha awe ni mwanaume. Kwa hiyo utasema hadha kwa masharti mawili: kama ni mtu basi awe ni mwanaume, Kama ni kitu kiwe na jina la kiume. Lakini sharti la pili, ili utumie hadha lazima iko kitu kiwe karibu. Kwa hiyo hadha maana yake ni huyu au hiki. Hadhihi, hadhihi maana yake pia ni huyu au hiki, lakini hadhihi inatumika kwa mtu ambaye ni mwanamke au kitu chenye jina la kike, na kwa sharti kitu hicho au mtu huyo awe ni karibu, awe karibu, ndio tunasema hadhihi, huyu au hiki. Huna maana yake huna hapa, huna hapa, hiya hapa, ndiyo maana yake huna. Haya matatu yanaitwa asmau al-ishara, majina ya kuashiria. Na mimi nimekuandikieni hapa qaribun, qaribun, yani maana yake kitu kilichokuwa karibu. Usisahau qaribun, maana yake majina haya unaashiria kitu kilichokuwa karibu. Ukiulizwa kitabu kiko wapi, kama kiko karibu yako unasema alkitabu huna, kitabu kiko hapa. Mama yako yuko wapi? Ummi huna, mama yangu yuko hapa. Au hadhihi ummi. Yuko wapi kaka yako? Hadha akhi. Kwa hiyo ndio maana nikasema qaribun. So in English I say that hadha, hadhihi, huna, we use these words for something which is nearby or someone, for someone or something which is nearby. This word qaribun, it means nearby, something which is near. Okay, after that we say dhalika. Dhalika, it means that. Dhalika, it means that. Dhalika is for male. Dhalika is for male. Tilka. Tilka, it means that. But this tilka is for female, not for male. Dhalika is for male, tilka is for female. Dhalika and tilka, all of these two are meaning, all of these two mean that, that. But dhalika is for male and tilka is for female. Hunaka, hunaka, it means there. Hunaka, it means there. Huna, it means here. Hunaka, it means there. Katika Kiswahili tunasema dhalika maana yake ni yule au kile. Dhalika maana yake ni yule au kile. Dhalika inatumika kwa mwanaume au kitu chenye jina la kiume ambacho kiko mbali, unakiashiria utasema dhalika. Tilka maana yake yule au kile. Tilka pia maana yake ni yule au kile, lakini tilka, neno tilka linatumika kwa kitu cha kiume, cha kike. Neno tilka linatumika kwa mwanamke au kwa kitu cha kike chenye jina la kike kilichokuwa mbali. Mfano almadrasa, shule ni kitu kina jina la kike. Kwa hiyo tutasema tilka almadrasa, ile ni shule. Tilka almadrasa, ile ni shule. That is school. Tilka almadrasa. Tilka madrasatun, that is school, ile ni shule. Hunaka maana yake ni kule. Hunaka maana yake ni kule. Maana yake tulisema huna maana yake ni hapa, hunaka maana yake ni kule au pale. Maana yake unaashiria sehemu lakini iliyokuwa Mbali na wewe. Okay. Na hapa nikakuwekeeni baidun. Baidun maana yake ni mbali. Baidun maana yake mbali. Hii inamaanisha kwamba maneno haya utayatumia kwa vitu ambavyo viko mbali. Kama ni mwanaume au chenye jina la kiume utatumia dhalika, kama ni mwanamke au chenye jina la kike utatumia tilka, na kama ni sehemu basi utatumia hunaka, sehemu ambayo iko mbali. So this word ba'idun, it means for far away, and for something which is far away or someone who is far away, ba'idun. I mean these three words, you will use these for something or someone who is far. Okay, we have examples here. You can take these examples. Hadhihi almadrasatu huna. Tizama mifano. Hadhihi almadrasatu, this school. Hadhihi almadrasatu, this school. Why we use this? Why we don't use hadha? Because almadrasatu, this word almadrasatu, female word. This is almadrasatu is female word. Ni neno la kike. In Arabic we say this is female word because of this ta, because of this ta marbuta. So we say hadhihi almadrasatu huna. This school is here. This school is here. Hadhihi almadrasatu huna. Hii shule iko hapa. Hadhihi almadrasatu huna, hii shule iko hapa. Kwa nini tunatumia hadhihi kwenye almadrasa? Tunatumia hadhihi kwa sababu neno almadrasa ni neno lina jina la kike. Hili jina almadrasa ni la kike kwa sababu ya hii taa ya marbuta. Hii taa ya mwisho iliyofungwa inatujulisha kwamba neno ni la kike. Kwa hiyo popote utakapoiona taa marbuta, basi ujue jina hilo ni la kike, utatumia hadhihi. Hadhihi almadrasatu huna, hii shule iko hapa. This school is here. Tilka almadrasatu hunaka. Tilka almadrasatu hunaka. That school is there. Tilka almadrasatu hunaka. That school is there. Ile shule ipo kule. Tilka almadrasatu, ile shule, hunaka, ipo kule. Do you understand? Dhalika almal'abu hunaka. Dhalika almal'abu, ule uwanja. Almal'abu ni uwanja wa kuchezea mpira na kucheza vitu vingine. Dhalika almal'abu, ule uwanja, hunaka, upo kule. In English we say dhalika almal'abu, that playground, that playground, hunaka is there. That playground is there. Almal'abu, it means playground. Okay, another sentence. Almal'abu huna. Playground is here. Almal'abu huna. The playground is here. Huwa qaribun. It's nearby. Huwa qaribun. It's nearby. Huwa qaribun. It's nearby. Almal'abu huna, uwanja uko hapa. Almal'abu huna, uwanja uko hapa. Huwa qaribun, huwa uwanja, qaribun, uko karibu. Kwa nini neno almal'abu tumetumia huwa wakati huwa ni dhamiri ya mwanaume? Kwa sababu almal'abu ni jina la kiume, halina taa marbuta. Hata ukiliangalia halina ile taa marbuta kama iliyokuwepo kwenye almadrasa. Kwa almal'abu huna, uwanja uko hapa. Huwa qaribun, huo uwanja uko karibu.
Almadrasatu hunaka, the school is there. The school is there. Almadrasatu, school, hunaka is there. Hiya ba'idatun, it's far away. Hiya ba'idatun, it's far away. Almadrasatu hunaka, the school is there. Hiya ba'idatun, it's far away. Almadrasatu hunaka, shule iko kule. Almadrasatu hunaka, shule iko kule. Hiya ba'idatun, hiyo shule iko mbali. Hiya ba'idatun, hiyo shule iko mbali. Kwa nini tumetumia hiya kwenye almadrasa? Kwa sababu almadrasa ni jina la kike, kwa sababu ya hii taa marbuta. I think you understand. Almaktabatu huna, almaktabatu huna, the library is here. Almaktabatu huna, library is here. Almaktaba, it means library. Hiya qaribatun, it's nearby. Hiya qaribatun, it's nearby. Almaktabatu huna, ofisi, library iko hapa. Library iko hapa. Hiya qaribatun, hiyo library iko karibu. Hiya qaribatun, hiyo library iko karibu. Kwa nini tumetumia hiya kwenye almaktaba? Kwa sababu hiya ni neno la ni dhamiri ya kike. Kwa nini tumeitumia kwenye almaktaba? Kwa sababu almaktabatu ni jina la kike, kwa sababu ya hii tau marbuta. Nafikiri darasa la leo limeeleweka insha Allahu alkarim. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndani yake papatikane kheri na baraka na ufahamu na watu wafanyie kazi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalam.